Tunamshukuru Mungu sana sana kwa namna ambavyo tunaendelea. Si tumshukuru Mungu sana kwa sababu ya hivi tulivyo, ni kwa sababu ya mtu.
Naam.
Yaani Mungu pamoja na mtu.
Amen.
Mungu ama wengine mnasema mtajaji Yesu. Yesu pamoja na mtu.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ya kutuletea mtu ambaye kajitoa muhanga kuongea makosa yetu bila kutuogopa, na ndicho ambacho kilitupelekea sisi tuanze kubadilika na kuwa na mazingira kama haya tulionayo.
Naam. Mm. Kabisa. Naam.
Lakini usiziangalie hizi roho ukajua zilikuwa tulivu tu, zilikuwa ni roho za vurugu zenye majibu, yani majibu ambayo hayaeleweki.
Mm. Hey. Mm.
Lakini kwa sababu kuna mtu alijitoa muhanga kaongea makosa yetu, na ndio maana tulibadilika.
Amen, amen. Mm.
Sasa kuna kauli moja ambayo nimeisikia kwamba hutakiwi kuongea makosa ya mtu fulani, ya mtu fulani, ya mtu fulani. Nikasema hii dunia tunakwenda wapi? Kwa sababu unakuta kadri tunavyo, kwa mfano zamani unakuta madhambi dhambi hayakuwepo mengi sana, kwa sababu watu wa kukemea walikuwa ni wengi.
Mm. Ndiyo.
Ndio.
Watu ambao walikuwa wanajilinda na dhambi walikuwa wengi sana,
Naam.
Kweli.
na ilikuwa kufanya uovu ni lazima ujifiche, kwa sababu hata mpagani alikuwa anakukemea akiona tu uko na kimada anakushangaa.
Kweli. Mm.
Lakini kwa sasa kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, unajikuta kabisa hali inazidi kuwa mbaya.
Sana.
Ndio.
Watu ni kuuana tu, kama ni kwenye ndoa. Mpaka nishangaa jana kuna watu ambao tunaabudu nao Kilosa huko, akasema huku kuna jirani yetu mmoja ameua mke wake, amekatakata visu, amekatakata mapanga, mke wake haeleweki kabisa, kwa sababu ya wivu usio na sababu ya msingi.
Kweli.
Kweli.
Sasa nini kimekosekana hapo? Kilichokosekana ni kuambia watu makosa yao kwamba wewe unakosea hapa, wewe unakosea wapi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu unakuta mbaba kumwambia makosa ni shida, nakwambia mimi mwanaume mimi usiniambie chochote, mimi mwanaume mimi.
Mm. Ah. Utaniambiaje?
Mama na ndio usiniambie chochote ndugu, usinitawale.
Hey.
Usinitawale mimi sije nini. Kwa unakuta ni kila mtu hataki umwambie uzungumze kuhusu shida yake.
Mm.
Na ndio maana ukuta changamoto ni nyingi sana kwenye ndoa, mpaka watu wanauana. Sasa hizi ni visu nje nje.
Kweli.
Hakuna kitu kinachoongoza sasa hizi kwa kuua kama ndoa.
Kama ndoa, naam.
Kweli.
Ndoa zimekuwa zinaua sana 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 sana.
Sana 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 sana.
Sasa nikwambie kwamba yuko mtu ambaye alitusaidia sisi, katubadili mpaka tukawa hivi.
Mm. Ndiyo.
Na hata hiyo story ya Masanja, hata hiyo story ya Masanja kwamba katibu kajiua kwa sababu ya mke wa Masanja.
Mm.
Yaani iwe kweli au isiwe kweli, sisi hayo hayatuhusu.
Mm.
Tunamwambia tu kwamba kama ni Masanja au kama ni mke wake, kama wao waliishi vizuri tu bila kuwa na dosari hiyo waendelee mbele, hakuna jambo la kumchafua mtu.
Ndiyo.
Kweli kweli.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kama alifanya hivyo, basi hii damu ni nzito hii. Kuna vitu ambavyo vitadaiwa hapa katikati na hataweza kuishi kwa amani.
Kweli kweli. Mm.
Lakini kama ni masingizio, masingizio yapo mengi kwa watu.
Kweli.
Sana sana.
Yapo mengi masingizio mazito, watu ni kuongea ongea tu. Yaani mwanadamu huwezi amini. Sasa hivi duniani aliletwa kwa ajili ya nini? Kwa unakuta anakuja tu anaongea chochote anachokiona chema yeye. Sijui nini. Kuna mtu mmoja aliongea tu, aliongea mtandaoni akasema, nyie wapumbavu, nyie wapumbavu nyie. Mmemtoa mtoto kafara alafu mnaanza kuzungumza ya kuzungumza. Nilimwandikia tu ujumbe nikasema, ndugu usiongee sana.
Mm.
Kuondokewa na mtoto wangu mimi, mpendwa wangu mimi, ambaye alikuwa amelelewa na mdogo wangu huyu hapa. Yeye amemlea toka mdogo akiwa na miaka 2 mpaka anakuja kuolewa, amemlea yeye, alafu alijua vile tulivyokuwa tunaishi sisi, alafu useme sijui ametoa. Wanadamu mnaongea. Kwa hiyo kama hata kwa mke wa Masanja wanaongea, basi watu wamepewa mdomo.
Oh, sana. Ndiyo.
Ndio.
Kama hawa wanaongea ni sawa, basi inatakiwa kurudi na kutubu.
Mm.
Lakini naongea nini? Naongea migogoro mingi kwenye ndoa ndio inayosababisha watu wafe kwa spidi ama wawe na magonjwa sugu.
Ndiyo.
Kweli.
Kweli kweli.
Na ukiangalia kama mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Mary.
Mm. Hey.
Huyu Mary hata mimi nilihangaika naye.
Sana.
Huyu Mary hata mimi nilihangaika naye sana sana.
Sana. Sana. Sana.
Lakini tupate mwongozo hapa wa Korintho wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Naam. Mm.
Anasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa, andika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Kwa sababu ya vihoro vingi. Ni heri mwanamume asimguse mwanamke kwa sababu ya mambo atakayokutana nayo huko na kuanza kuuana.
Ndiyo.
Ni heri. Aliyajua Paulo kwamba kwenye ndoa kuna vihoro vingi, kuna vitu vya kusababishiana vingi,
Ndiyo. Ndiyo.
Kweli.
na akawa anatuandikia kwa pendo lake la dhati tu kabisa kwamba ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Mwenyewe
Na asante Paulo hapa aliandika kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe, afu akageuza na mwanaume na mwanamke.
Na mwanamke.
awe na mume wake mwenyewe.
Angeandika upande wa mmoja tu, angesema mbona kwa mwanamke hajaandika?
Ndiyo.
Kwa hiyo michepuko ingekuwa mingi sana. Lakini anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu na awe na mke wake peke yake, asiwe na wake, awe na mke wake peke yake.
Ndiyo.
Na kama ulichagua, wewe ulichagua wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Nani alikusakizia?
Amna.
Nani alikukimbizia?
Amna.
Na kama ulisakiziwa, we una akili timamu.
Ni kweli.
Kwa nini uliamua kumchukua mtoto wa mtu huyo uanze kuishi naye? Kwa nini uliamua kumkubali mtoto wa mtu uishi naye? Alafu baadaye unaanza kumtesa huyo. Na unasema tu kabisa, nilikuwa naingia ili nimchume hela. Yaani vitoto vya siku hizi. Nilikuwa naingia tu nimchume hela. Kwa sababu nikuta ana hela, nikasema tu basi ngoja nimchume hela, nikaa namuita baby namdanganya.
Kweli ndio hivyo hivyo.
Lakini niliingia nimchume hela. Usiingie kumchuma hela mtoto wa mwenzio, na wewe tafuta, una mikono yako.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Fanya kazi, kwa sababu asiyefanya kazi na asile.
Naam.
Sasa kwanza kuleta vihoro, anasema na huyu mwanaume na awe na mke wake na mwanamke
Na mwanamke awe na mume.
Awe na mume wake.
awe na mme wake.
Ndiyo.
Sasa haya mengine ambayo mpaka mnaanza kuchinjana, mpaka mnaanza kupelekeshana sijui wapi, michepuko, kwa sababu saizi hakuna ugomvi mkubwa kama michepuko.
Kweli, kweli.
Kweli ndio hicho hicho.
Hiyo ndo michepuko, yani ndo ugomvi mkubwa kabisa, michepuko.
Ndio hivyo hivyo. Sana. Ndiyo.
Kwa hiyo unaona kama michepuko ni mingi hapa, huyu hivi, huyu amekunjia huku kona, huyu huku, ndo migogoro ambayo tulikuwa nayo hata kwa meli hapa enzi zile, enzi zake.
Kweli, kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli.
Tupe ushuhuda kidogo mtumishi, singaongea sana.
Mimi kwa kweli ninamshukuru Mungu sana. Sana aliyeweza kunisaidia kupitia wazazi wangu, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na mamangu Salome, kwa sababu kwa maisha
Wanasema mnatusifia sana. Kwa hiyo punguzeni mumsifu Yesu.
hapana, siwezi nikamsifu Yesu kule juu wakati hata wakati huo nilipokuwa nikifanya fujo za hapa na pale, Yesu nilikuwa naye na tulikuwa tunasikia sana. Lakini kwa maonyo ya mamangu hapa, mamangu Salome na babangu Mbarikiwa, mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu badiliko langu hata kwenye ndoa limetokana na wao.
Basi tuseme tunamshukuru Yesu aliyewatumia ama kupitia kwa, msitatanike hapo, kupitia kwa, tunamshukuru Yesu au Mungu kupitia kwa.
Sawa.
Kupitia kwa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile na mama yangu Salome, ambao wamehusika sana kwa kipande kikubwa sana kama sio chote.
Amen. Ndio.
Kwa sababu mimi kwenye ndoa yangu, yani mpaka ilifikia wakati mume anafikiria kwamba anitafutie tindikali, walau tu nipotee kwenye haya maisha, kwa sababu alikuwa amechoka sana. Na
Na kwako wewe nani alikuwa anakusumbua mtumishi? Yaani mlikuwa mnasumbua, nani alikuwa mkorofi?
yani mimi ndo nilikuwa mkorofi.
Okay.
Mimi ndo nilikuwa mkorofi. Yeye alikuwa ni mtaratibu, mbaba wa watu, hana fujo. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa sitaki kupangwa, sitaki kuonewa. Eti wewe kwa sababu ni mwanaume ndio yani unipange unavyotaka. Ilikuwa haiwezekani kabisa. Kwa mimi kupitia baba yangu Mbarikiwa, kwa sababu toka nimekuja hapa Kikosi Kazi, kubwa zaidi ambalo limesababisha mimi nibadilike kwa kiwango hiki ni maonyo, wala sio sifa.
Ndio.
Yaani maonyo yale ya kusema hapa ufanyi sawa, kafanye hivi, hapa ufanyi sawa, kafanye hivi, ndio yamenifikisha kwenye hatua hii ambayo saizi walau naweza nikamuita hata mtumishi fulani. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa nashangaa eti mtu anamuita eti mume wangu. Nilikuwa nashangaa inawezekanaje? Unamuitaje mume wangu? Kwa sababu dharau zilikuwa ni nyingi sana. Na yote hiyo iliyopelekea paka tumefikia hatua hiyo ni ile namna unakuta mwanamke au mwanamume katika ndoa kuishi maisha ya kisirisiri, yani kila mtu anakuwa na siri yake.
Hamwezi kushirikishana kwa sababu katikati pana ugomvi.
Ili hamwezi kushirikishana kwa chochote. Pana chochote.
Na ndoa yoyote ikikosa Mungu, hapo
Ndiyo.
Yeah.
katikati pana mpasuko.
Kweli.
Ndiyo kabisa.
Ikiwa na Mungu wa kushikamanisha tu ovyo ovyo, kutegemea mchungaji tu, wewe hauna mahusiano yako mazuri na Mungu, hiyo ndoa ina mpasuko mkubwa kabisa.
Ndiyo. Ni ngumu sana.
Kweli kweli.
Hakuna mtu awezaye kuyasaidia maisha ya mtu, kwa sababu sisi mpaka hawa tumewapatanisha, ilikuwa ni tunampandikizia Mungu huyu, tunamsemea Mungu sana, yule tunamsemea Mungu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo yule kainua macho kwa Mungu na huyu kainua macho kwa Mungu, baadaye wakajikuta kabisa sasa wanaanza kuelewana.
Ndiyo.
Ndio.
Naam, naam.
Mweleweshaji kamili ni Mungu mwenyewe
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
katika maisha ya mtu.
Ndio.
Amen, amen.
Ndiyo mtumishi.
Usiri mwingi katika ndoa ambao kila mtu anakuwa amebeba mambo yake. Hataki huyu ayajue au huyu ayajue ya mwenzie. Na kile ndio kitu kinacholeta mpasuko mkubwa sana, kwa sababu huwezi kujua katika ule usiri wa mtu kabeba nini ndani yake.
Ndio. Ndio.
Ndio hapo nakuta tumetoka kuongelea kwamba unakuta mtu na mchepuko wako nje. Sasa utaongea nini kwa huyu? Na ndio maana mimi hata simu yangu ilikuwa ni changamoto mume kushika.
Nakumbuka kesi moja tuliletewa, ikasema ukishika simu yangu utapata pressure bure. Twende dada.
Mungu.
Yaani ilikuwa ni changamoto kali sana kushika simu yangu. Nini? Yale maisha ya siri ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa najua hata akishika simu yangu atayajua. Kwa usishike simu yangu ili usije ukayajua haya. Na ndio yale maisha ambayo nilikuwa naishi ya siri siri. Siwezi kumshirikisha chochote, siwezi kupangwa na yeyote. Yalipelekea kuwa yani kiburi kwenye moyo kiinuke sana. Kwa sababu nilikuwa naona tu huyu si kitu, na fulani huyu si kitu, yupo fulani. Kwa yale maisha yalipelekea kiburi kwenye kilivyoongezeka, kumdharau huyu mwanaume, kuona we sio sana, we si kitu
Tena mume wako alikuwa mvumilivu dada.
sana sana sana
Hey.
Sana sana.
sana
Kuna wanaume wavumilivu. Unajua mimi nilijua watu wasumbufu kwenye ndoa, nilijua ni wanaume.
sana.
Wanaume
Nilijua ndo wasumbufu kwenye ndoa, lakini saa hizi hadi wanawake masikio yako hivi
wote.
Yako juu sana.
yanasikia pande zote. Mpaka nimecheka, kuna mtu anasema kwani dunia hii hakuna mtu dunia hii hakuna mtu anaweza kuishi bila mchepuko. Kwa hiyo wachungaji, iwe mama
Inawezekana sana.
Hey.
mchungaji, iwe nani, iwe mama askofu, wote wanaishi kwa michepuko. Nikasema hii tulikofika hii.
Na watu wanaweza kaongea hivyo kwa sababu kwanza wanaweza wakawa hawana Mungu kabisa.
Yeah.
Kwa mtu akiwa hana Mungu kabisa, anaweza kaona maisha anayoyaishi ndio yako sahihi.
Ni kweli.
Na au ameshika Mungu wa kupapasa papasa.
Ni kweli.
Yule ambaye yani anaweza kaona uzuri wa Mungu kupitia mtu mwingine, sio yeye mwenyewe binafsi kuona uzuri wa Mungu. Kwa yeye anaona mimi hata kama naabudu kuwa na mtu mwingine nje mchepuko ni jambo la kawaida. Yani sio jambo ambalo ni la ajabu sana.
Kwani wewe ulikuwa mpagani kabisa?
Mimi sikuwa mpagani kabisa.
Ulikuwa unasali.
Sikuwa
Kwa ulikuwa unachepuka huko.
yani naenda kanisani.
Ndio maana watu kuamini kuokoka ni ngumu.
Ni ngumu sana, ndio, ni ngumu sana.
Ni kazi kweli. Ni kazi.
Lakini kwa vile ambavyo nimejitiisha chini ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile,
Ulifanya nini? Yaani wewe ulifanya nini?
yani mimi ninachomshukuru Mungu ni kwamba mabadiliko yangu yote.
Tunakuwekea wazi hii mada kwa sababu kuna watu wanagombana kama yani kuna migogoro kwenye ndoa kwa sababu ya maneno kama atakayoweza kushuhudia mtumishi wa Mungu hapa, kwa sababu sasa kabadilika kweli mpaka mume wake anashuhudia. Sema hayupo tu, ameenda kazini, lakini angekaa hapa angeshuhudia. Lakini leo hii kabadilika, ni mwanamke kweli, yani kashuka kabisa kabisa.
Ndiyo.
Lakini sasa tukuambie kitu hiki kwa ajili ya kuwasaidia hata watu wengine kwamba hata kama umeharibikiwa kwa namna gani, bado inawezekana kukaa sawa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho kilipelekea, kwa sababu vile nilivyokuwa nikiishi kwenye ndoa ambavyo simu yangu huwezi kushika au kushirikishana kwa chochote ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nikifanya biashara hapo sokoni, yaani ilikuwa ni ngumu hata yeye akae hapa mimi nikae hapa tunafanya kazi, kwa sababu ilikuwa ni majibu ya hovyo hovyo. Yeye anauliza kwa unyenyekevu, anauliza vizuri, lakini jibu atakalolipata
Si kwa sababu ya mchepuko.
kwa sababu unakuwa umejiwenga kwa mambo mengi.
yani lile ambalo unakuwa umeliweka kwenye moyo ndio linakusababisha sina shida nini, kumbe unapakuegeshea kwamba nimejiegeshea hapa, lakini unakuta na penyewe ulipojiegeshea sio pako, ni pa mtu mwingine.
Hata ukiniacha sina shida. Mwe mtoto wangu. Ehe. Ala.
Kwa hiyo unakuta unajiegeshea kwenye ndoa na yenyewe ya mwingine, yaani ya kwako inakushinda, umeenda kutafuta tena mume wa mtu ndio unaishi unayejivunia kwamba hata ukiniacha wewe nitakuwa na huyu,
Unaenda
Mwe.
hujui kwamba huyu naye ana mke wake.
Ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa.
kabisa kabisa.
Kweli kabisa, kweli kweli.
Kuacha familia yako ukaende kuchukua tu mtu anayepita huko mtaani kwa kusema kwamba wanaume ni wachache duniani, basi ni kuvamia tu wanaume, ni kuvamia tu wanaume. Wewe mwanamke unasema wanaume ni wachache duniani. Watu wa Mungu, mimi nimeshajua kwamba wanaume ni wengi.
Ndiyo.
Ndio.
Yaani wanaume wapo na ni wengi. Kwa mfano kama sisi hapa Kikosi Kazi, wanaume vijana
Wengi
Ni wengi
wasiooa ni wengi
ni wengi kuliko mabinti.
sana kuliko mabinti.
kuliko mabinti kwa sababu ya mchakato na mchujo uliopo.
Ndiyo.
Sasa wanaume nimeshagundua kwamba ni wengi sana. Nenda jela. Ukienda jela utakuta wafungwa wanawake ni wachache kuliko wanaume.
Wanaume
Wanaume wamejaa huko. Aya, nenda uje hapa jela, labda Rwanda hapa Mbeya, uende sijui wapi Dar, sijui uende Morogoro, uende wapi. Ukienda kila sehemu utakuta wafungwa ni wengi sana wanaume kuliko wanawake.
utakuta
Wanawake. Ndiyo.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba wanaume ni wengi sana, wangeachiwa wote wa huko basi tungetosha. Tungetosha.
Kweli tungetosha.
Lakini kwa sababu hampendi kukemewa, basi ndio maana utaenda huko. Achana na hii kufungwa kwa sababu ya neno la Mungu. Hii kufungwa kwa sababu ya kusingiziwa na kufungwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Ndiyo.
Hao haina shida kabisa.
Ndio.
Lakini wako waovu wengi sana. Na jela wako watu waovu na wasio waovu.
Ndiyo.
Wale ambao wamefanya vya kufanya na wengine hawajafanya vya kufanya, wa kusingiziwa. Kwa wapo watu wa sampo zote huko. Kwa hiyo kama tutaweza kuishi vizuri, kila mtu afikiri kuishi kwamba nitaishi maisha yangu yakawa vizuri na nitamsaidia na mwingine, na huyo mwingine atoe ushirikiano kwa ajili ya kukemewa ama kuonywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii dunia hii tungetosha kabisa, tusingekuwa tunang'ang'aniana waume.
Kweli. Kweli.
Tunang'ang'aniana huyu mwanamke anaenda kuchukua mume wa mwenzie, mume wa mwenzie naye anaenda kuchukua mke wa mwenzie. Kwa hiyo itakuwa ni vurugu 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 mpaka nikikata na
Kweli kweli.
Kweli sana.
mapanga.
Kwa hiyo kilichokuwa kimepelekea sana, unakuta wakati mwingi unakuwa umejiegeshea kwamba hata wewe nikiachana na wewe sio shida, naweza nikamtafuta mwingine, au kwa sababu ninaye mwingine, kwa wewe unisumbui.
Sio shida.
Kwa hiyo huwezi umo ndani, huwezi ukafanya chochote kwa ajili ya kumfurahisha huyo mtu, huwezi. Na yote hiyo kwanza kwa mimi niseme kama mama alivyosema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani ni ziapunga wanasema hamna kitu. Mimi nilijiona kwa mimi binafsi, nikajiona kabisa.
Hata kama una ndevu.
Hauna akili kabisa.
Nilijiona kabisa kwamba mimi zimepungua. Sio kwamba zimo kabisa, akili zimo kabisa. Kwa sababu kama mtu ukiwa na akili timamu huwezi ukafanya upumbavu kama hivyo.
Yaani kweli.
Huwezi. Lakini yote hiyo ni kwa sababu kwenye moyo Mungu hakuwepo. Yaani hata kama nilikuwa nikiabudu, lakini Mungu hakuwepo. Yaani nilikuwa naenda kanisani kama anavyoenda Mroma mwingine, anavyoenda, yani anavyoenda mtu mwingine yeyote, kuona sasa Jumapili nitashinda nyumbani.
Ngoja tu niende.
Kwa sababu ya muda wetu dada, hebu nenda kwenye ka story malizia hapo.
Niseme tu kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi binafsi nilivyoona katika yale yote ninayoyafanya ni kama yani sina akili. Niliamua kusema sasa saizi mimi ndo nataka Mungu. Mimi binafsi Mungu aongezeke kwangu. Yaani Mungu yule ninayemuona kwa watu wengine, mbona wengine wanasaidika? Wanasema tu Mungu ametusaidia, lakini mbona mimi sioni?
Kiufupi nikwambie tu kwa shortcut kwamba mume wake ilionyesha kana kwamba hazai, kwa sababu ndo migogoro mingi pia kwenye ndoa hiyo. Ilionyesha kana kwamba hazai, kwa sababu haya anayaweka dhani yeye mwenyewe anasema tu mimi nataka kutubu pande zote, yani kila kona, kwa sababu nataka kusema upumbavu wangu nilioufanya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam.
Kwa hiyo kiufupi mume alikuwa hazai.
Ambavyo kwanza alikuwa na mke wake aliyekuwa akiishi naye mwanzo. Wameishi na yule mke wake miaka 13, hawakufanikiwa kupata mtoto.
Baadaye akaja kunioa mimi. Kwa alivyonioa mimi na mimi nikajua tu kabisa kwamba huenda na mimi ikawa hivi, lakini ngoja tutazamie kwanza.
Mm.
Baada ya kutazamia kuona hamna kitu kinachoendelea, mimi nikasema sasa ngoja niangalie tatizo liko wapi.
Mm.
Liko kwangu au kwake?
Kwa ukaenda kwenye vipimo sasa.
Sikwenda kwenye vipimo.
Ndo vyenyewe. Si ukasema nitazamie.
Konda vipimo vya aina nyingine.
Ukasema nitazamie.
Kwenye vipimo vya akili, vya akili yangu, vya kukosa akili.
Ehe, vya kukosa akili. Mhm.
Kwa nilivyoenda kwenye vile vipimo, mwisho wa siku nikasema basi ngoja nitafute kamchepuko sasa.
Mm. Ehe.
Kamchepuko walau nione shida iko wapi.
Mm.
Bwana.
Lakini baadaye nilipoenda kweli nilipata ujauzito, nikazaa mtoto wa kiume.
Na si ulisingizia, nasikia ulisingizia pale kwamba twende kwa mganga tukatafute mtoto.
Yani yote hiyo ilikuwa ni njia ya kutaka yani yeye asijue chochote kinachoendelea.
Kuficha
Kilichofanyika.
kwamba huyu mtoto ametokea wapi?
Ametokea wapi?
Wapi? Oh. Umeona eh? Yaani kaenda kachepuka siku hiyo, alafu anaenda kumwambia mume wake twende kwa mganga.
Hey.
Twende kwa mganga, wamesema eti yule mganga anasababishaga watoto.
Ana
Wakaenda wakapewa dawa. Basi mwanaume wa watu anajua hey,
Mungu asante.
kumbe mganga huyu ni wa kweli. Kumbe wapi bwana? Ehe.
Kwa hiyo nikawa naambia twende bwana kule. Akawa anasema mimi siwezi kwa sababu hospitali akawa anasema kwamba huko siwezi kwenda kwa sababu nimezunguka sana na mke wangu wa kwanza, kwa hiyo shida kwangu haipo, ipo kwa yule mke wangu.
Mm.
Kwa sasa njia nyingine ya kufanya, kwa sababu hospitali imeshindikana, njia nyingine ya kufanya basi twende kwa mganga bwana.
Mm.
Twende kule, tukaenda kweli, tukapewa dawa.
Mm.
Tulivyopewa dawa, kumbe mimi najua ni kitu gani nimekifanya. Kwa hiyo njia zote, yani paka nakuja kujifungua alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Na paka niliamua kutaka Mungu ndio nikaja kuyaweka wazi, kwa sababu kama isingekuwa hivyo basi ningekufa pamoja na uovu wangu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku nimezaa huyo mtoto, tumeendelea kuishi. Akaanza sasa, kwa sababu anajua mtoto ni wangu.
Mm.
Kwa sasa kwa nini nizalie mtoto mwingine? Zikaanza sarakasi humo ndani.
Mwingine wa pili nataka.
Nataka mtoto.
Yeah.
Nataka mtoto. Akaanza kwenda kwa dadangu yupo mahali fulani. Akawa anaenda huko analalamika. Yaani mimi hanizali mtoto. Hapo tayari mtoto wa kwanza yeye anajua ni wa kwake, lakini mimi najua ni kwa namna gani, kwa sababu usiri wote ulikuwa ni wa kwangu mimi.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa najua kila kitu ikoje.
Eh.
Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndipo moyo ulivyokuwa unazidi kuharibika kwa kile ambacho nimekifanya.
Eh, baadaye. Eh.
Kwa baadaye tukawa tumeenda tena, tumeendelea, tumeendelea. Mwisho wa siku ikaonekana tena yeye shida yake na shauku yake kubwa ni mtoto mwingine.
Mm.
Kwa sababu ya vile alivyokaa muda mrefu, kwa anajua hata huyu ni wangu. Kwa nini sasa hataki kuzaa haraka haraka?
Mhm.
Kwa mwisho wa siku baada ya fujo zile na sarakasi kuzidi ndani, makelele mengi, nikasema sasa wewe unijui.
Mm.
Ngoja tena nikuonyeshe show. Nikatoka tena.
Ukamwonyesha show.
Bwana bwana.
Acha ikawa tena sio kwa yule wa kwanza,
Ah, kwa
Mwingine.
kwa mtu mwingine tena.
Mm.
Kwa nina watoto wawili wote ambao sio wa kwenye ndoa.
Mm.
Na mwisho wa siku ndio kitu ambacho kilikuwa kimepelekea yani zile vurugu nyingi kwenye ndoa, kwa sababu ya kile kitu ambacho nilikuwa nimebeba kwenye moyo.
Mm. Mm.
Kwamba sasa ili lizambi ambalo nimebeba kwenye moyo wangu linawezekanaje? Kwa siwezi kumheshimu huyu kwa sababu najua nilichokifanya nimefanya nini.
Mm.
Kwa dharau, viburi vyote nilivyokuwa nakifanya, fujo zote zilikuwa ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinaumiza sana moyo wangu. Kwamba sasa inawezekanaje? Kwa nini muite huyu baba fulani kati sio?
Mm. Mm.
Kwa unakuta moyo unazidi kuumia, ndio unakuta mwisho wa siku huyu mtu kachukua maamuzi ya kujinyonga, kachukua maamuzi ya kunywa sumu au
Mm. Na alikuwa anaumwa kichwa kila siku.
hicho. Kwa hiyo unakuta wakati mwingi wale watu ndio walikuwa wamepelekea kuniwekea, yani nilikuwa na kiburi kwamba sasa hata nikikuacha wewe wapo wengine.
Wapo ndo wenye watoto.
Mm.
Wapo wengine, ndio wenye watoto.
Ehe, mwisho wa yote.
Kwa mwisho wa yote baadaye, baada ya kuona kile kitu kimejaa kwenye moyo paka natamani kutoroka sasa, kwamba sasa hapa kujiokoa nitoroke, nikishatoroka niende tu huko mbali, alafu huko mbali ndo nikalisemea huko kwamba bwana kilichopo ni 1 2 3 1 2 3.
Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu sana wa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, anayetuwazia mema sana, kwa sababu hapendi mwanadamu yeyote afe katika uovu wake.
Mm. Mm.
Hapendi kabisa.
Mm.
Na ndio maana wakati mwingi Katika haya yote yanayoendelea kwake, yote ni kwa ajili yetu tu sisi, sio kwa ajili yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye kama angekuwa anajipigania mwenyewe, angeamua tu kwamba sasa tukae na mke wangu, tukae tutulie.
Mm. Ah, sana sana sana.
Hakuna shida kweli.
Lakini vile anavyofurukuta kwamba hawa watu
Tungekaa sisi kwa sababu tugombani.
Hamna shida.
hamgombani, kwa sababu hata sisi leo hii unakuta tunaendelea vizuri kwa sababu tunaiga kwao maisha ya ndoa, tunayaiga kwao.
Kweli kweli.
Lakini kama ingekuwa ni hivi hivi tu, hawatupiganii kwa chochote, mimi sidhani kama tungeweza kufikia hatua ambayo tumefikia sasa.
Kwa sasa unaendeleaje mtumishi?
Kwa sasa mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwa maonyo ambayo nimeonywa na makemeo mengi ambayo nimekemewa, na vile kuweka wazi uovu wangu ulinipelekea kutaka kubadilika kwa spidi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama ningeendelea kuficha lile jambo kwenye moyo nisingeweza, kwa sababu ndasema nini sasa? Sina cha kusema.
Mm.
Lakini kwa vile ambavyo niliamua kutoa ule uovu na nikasaidiwa na wenyewe, wakaamua kunisaidia na kunichukulia yani kana kwamba ni mwanadamu tu kama mwanadamu mwingine naye anatakiwa kusaidiwa.
Mm. Ni mwanadamu mhalifu.
Mwanadamu muharifu.
Mm.
Yani vile wamenisaidia sana. Kwa vile walivyonisaidia na nikaamua kuweka wazi, iwe ni kwa mume, iwe ni kwa wazazi wangu, iwe ni polisi, kwa sababu polisi nijipeleka mwenyewe kwamba sasa kwa ajili ya usalama niende nikamwambia, jamani, kilichopo mimi ni 1 2 3.
Mm. Mm. Mm.
Kilichopo ni hiki na hiki na hiki. Nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Naomba mumuite niseme mbele yenu.
Naomba mumuite, niseme mbele yenu. Kwa vile nikasema nataka kulisema hili jambo kwa sababu hata mwisho wa siku nikija kufa nitakuja kufa katika huu uovu.
Mm.
Lakini mpaka hapa ninamshukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi pia kwake kupokea.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu zilikuwa zikipigwa simu nakuta kutoka kwa mawifi wanatukana matusi makubwa. We mwanamke iko hivi, iko hivi. Kwa unakuta umo ndani unabaki na vioo, lakini wewe unachojua kwamba mimi kile kitu ambacho kilikuwa kimekaa ndani yangu kimeondoka.
Mm.
Siogopi matusi, siogopi kudharauliwa, siogopi kuachwa, siogopi chochote, kwa sababu nilikuwa nimeondolewa ule mzigo ambao nilikuwa nimebeba kwenye moyo. Na baada ya hapo, baada ya kuyasema, nikasema sasa mimi natamani sasa saa hizi natamani kama ni kuabudu Mungu, basi ni muabudu Mungu kweli kweli, kwa sababu ule mzigo ambao nilikuwa nimebeba Mungu amenisaidia kupitia watu wake. Amenisaidia umetoweka.
Mm.
Lakini sasa hiki kiburi ambacho naona kabisa kwamba bado kiburi, kwa sababu kilikuwa kimeshajenga ngome kwenye moyo wangu kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea.
Mm.
Nikajua kabisa kwamba ili jambo ambalo lilikuwa ndo dhambi mama imeondoka, basi hiki kiburi ni rahisi kuondoka.
Eh.
Haya majivuno ambayo nilikuwa nayo ni rahisi kuondoka.
Mm.
Hivi vingine vidogo vidogo ni rahisi, kwa nikaamua kujitiisha. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa limeshajenga, yani limenitosha. Kiburi kilikuwa kimenitosha.
Mm. Na
Kwa hiyo
kwa sababu ya muda wetu, naona hadithi ni nzuri kabisa ambayo ingeweza kutusaidia sana sana, sio kidogo, lakini nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili yake
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
sana sana, kwa sababu aliamua kushusha kiburi, kwa sababu ilikuwa hata mimi nikimuita nikimwambia sasa Mary, jibu tu taratibu, anasema naanzaje?
Amen.
Yaani unakuta na kujibu naanzaje? Kwa unakuta hata kumuita wewe unajipanga, lakini leo hii Mungu kaingilia kati, katoa ushirikiano kwenye maombi sana,
Amen, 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 amen. Ndiyo.
Ndio.
kwenye ibada sana.
Ndiyo.
Ndio maana Mungu kaingilia kati maisha yake, na baadaye ili kuona kiburi kimeondoka, basi tukaona mume wake anashuhudia kwamba mdogo wangu huyu, yani
Saizi ni mdogo wangu.
Ni mdogo wangu.
saizi ni mdogo wangu, yani tunaishi vizuri.
Kweli.
Ndiyo.
Na baadaye alianza biashara yeye, akamfundisha mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa anashughulika na shughuli ngumu ngumu hizi za kubonda, sijui mawe, alikuwa anabonda mawe mikubwa mikubwa ile, lakini akamchukua mume wake akamwambia nikufundishe kazi huku, akamfundisha yeye, na saizi mume wake bwana ana kitambi, ananenepa tu
Ananenepa tu, suruali zinambana.
Yaani sasa tunafanya kazi pamoja sasa hizi. Simu yangu anaweza kashinda nayo toka asubuhi mpaka kesho.
mpaka kesho.
Yaani mpaka kesho, na sina mashaka. Sina mashaka kwa sababu naona yani maisha kumbe haya inawezekana kuishi maisha mazuri.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo usijione kwamba mimi kwa haya niliyoyafanya inawezekana kweli.
Usijikatie tamaa.
Inawezekana, yani kama mimi saizi, yani raha ilivyoongezeka kwenye moyo, vile ibada zimenisaidia, vile maombi yamenisaidia, vile maonyo ya kuonywa yamenisaidia.
Mm. Mm.
Mimi napenda sana, mimi napenda kuonywa sana.
Mm.
Kwa sababu maonyo ndio yaliyonivusha mpaka kufikia hatua hii. Kwa
Amen.
Amen.
sababu kama ningekuwa na wananipamba pamba, nisingepiga hatua wala nisingeweza kubadilika.
Na jeuri ile.
Nisingeweza.
Na jeuri ile wanza kuambiwa sasa Meli, mche Mungu ili uende mbinguni, ungesikia mbinguni yaani usingefika na
Nisingefika. Kwa sababu tindikali ilikuwa inaningoja.
lakini tunashukuru Mungu.
Sasa huko mbinguni nisingefika.
Kweli mume wake alisema huyu nilipanga kumwagia tindikali.
Nyongo ya mamba.
Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu sasa kaokoa ile kumwagiwa tindikali, hakupo tena.
No.
Amen.
Kaokoa maisha yake sasa yako vizuri, wanaendelea vizuri.
Sana tunamshukuru Mungu sana.
Na sisi tunajivunia maisha yetu vile tunavyoendelea. Kwa mfano kama mimi vile ninavyoendelea ama ninavyoishi kwenye ndoa, natamani watu wote, alisema Paulo, wawe kama mimi.
Ndio. No.
Amen.
Vile tunavyoishi kwa muda wa miaka sasa 13, vile tunavyoishi, basi unakuta hata Glory hapa nilikuwa nakaa naye, ni mdogo wangu, lakini tumeheshimiana vizuri.
Mm.
Mimi nimeishi kwao sana, ni mtoto wa mamangu mdogo kabisa, lakini nilivyomchukua naishi naye, naye alikuja na kajeuri jeuri kake, ka kiburi kiburi kake, lakini baadaye nikamwambia wakati na tunaendelea mbele, alikuwa amesaidika sana kwa sababu alikuwa analialia sana, lakini baadaye kasaidika sana.
Kweli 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 kweli, ndio.
Nikamwambia, ndugu, sasa unaolewa, nisikie kelele zozote za amenipiga, amenifinya, mtajua we ni mkorofi, kwa sababu tayari ushaona mimi ninavyoishi
Mm.
Ndio.
na wewe nataka ukaishi vile vile. Na kijana naye tukamwambia kwamba wewe umeona pasta anavyoishi na wewe ukaishi vile vile, ndivyo ndoa yenu itakavyokuwa vizuri.
No.
Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu, atushuhudie mawili matatu. Naona nilijua dakika zetu zitakuwa chache, lakini sasa ni nusu saa.
Aise, nami pia ninamshukuru Mungu sana, sio kidogo. Ninamshukuru Mungu sana kupitia hawa wazazi wangu, kwa sababu wamenilea kabla hata sijamjua Mungu na wokovu huu.
Mm.
Wamenilea, walinikuta kwenye hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Kwanza nilikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kuhuzunika muda wote na kulia muda mwingi sana.
Mm.
Na nilikuwa ni mtu yani wa huzuni muda mwingi, lakini baada ya kupokelewa na wao wameweza kunisaidia na kujikuta kwamba ile huzuni yote ikawa imeondoka.
Mm.
Lakini katika namna hizo walivyonilea, huzuni ni kweli ikawa imeondoka, lakini bado zilikuwepo tabia ambazo zilikuwa si nzuri, zilikuwa ni mbaya kiujumla.
Mm. Mm.
Kiburi kama alivyoweza kusema kwamba ni mtu ambaye unakuta hautaki kuambiwa sana ili uweze kuelewa vizuri, lakini pia kukasirika, yani unakuta umeambiwa kitu unajikuta ni mtu wa kuchukia chukia bila sababu. Sasa hivyo vyote vilikuwamo ndani yangu, lakini pia pamoja na hayo ilikuwepo tabia ambayo niseme ni kama ni ile tabia ya kufikiri kwamba labda mimi ndaolewa na mwanaume gani, nani atakaye nioa mimi.
Mm.
Hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinasumbua sana kwenye ufahamu, kwa sababu unaangalia labda yani unakuta mtu nilitarajia labda ningesoma ili niwe na pesa, lakini nakuta kusoma kwenyewe kumeishia njiani.
Ndio wanapopotea mabinti wengi hapo, nakwenda kufia kwa wanaume kwa sababu
Sasa kule kusoma
Ndio.
kweli kweli kweli
ya kutaka kuolewa na mwanaume aliye na uwezo.
wa aina fulani amezitoa wapi
Hujui hizo pesa yeye katafuta kwa namna gani na kwa uzito kiwango gani.
Ndio.
kweli
Wewe uende ukakae tu kama unakaangiza tu pale, haujui mwenzio anapata kwa ugumu kiwango gani.
Jana.
kweli. Yaani mimi hicho ndio kitu ambacho kilinisumbua, kwa sababu nilikuwa nafikiria ningesoma ili niwe na nipate pesa ambazo zitanisaidia niendeleze maisha yangu, lakini nikakuta kusoma kumeshindikana, nimefeli.
Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo nikawa sioni njia nyingine ambayo itaweza kunifanya niweze kuishi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najaribu kwamba labda atokee mwanaume mwenye hela ndio aje anioe mimi ili niweze kufanyaje kuishi. Na ni kweli katika hali hiyo kama yani kwa sababu hilo wazo lilikuwa limejenga ngome,
Ndio.
Mm.
na ni kweli alitokea mwanaume, na
Mm.
Wasampo yako ndio.
alitokea ni mwanaume ambaye ni mme wa mtu na mke wake ninamfahamu kabisa, wametoka kuachana, alafu anakuja kunitafuta mimi.
Mm.
Alafu mlikuwa mnaabudu naye.
Na yani tumetoka na Abdu naye wameachana na mke wake naona, alafu mimi ndo nataka nikaingie pale, wakati unaona mwingine ametoka kutoka na wewe unataka kuingia.
Ukajaribu.
Alafu mimi nimepiga tu kigezo cha nini?
Uone alikuwa hafanyi vizuri, alikuwa apiki.
Ana hela, yani kwamba kikubwa si ana hela, mimi nachotaka niwe na maisha yenye hela. Lakini ninachoshukuru Mungu sana ni kwa ajili ya hawa wazazi ambao waliweza kunilea, kwamba walivyoona, walivyokuja kuipata hiyo taarifa wakasema, ndugu, mama hapa ndo alikuwa ananiambia, akasema mimi Gula, kama hilo jambo umeliamua wewe kweli, mimi na wewe ndo mwisho hapo.
Amen. Ndio.
Yani mimi hilo jambo sitashiriki kabisa.
Mm.
Yani baba ndo akasema yani nilijua sijui labda ni mtu mwingine, kumbe ni wewe.
Mimi sijiambii.
Mm.
Kwa waliweza kunikemea na kunionya kwamba ndugu, hapana, hiyo kwanza hayo mawazo mbona ni unawaza mawazo ya mafinyu sana, ni mawazo ambayo ni ya chini sana.
Ndio.
Kwa hiyo Wewe yani kuishi kwako huna thamani yoyote, umejifikiria tu kwamba wewe ni mtu ambaye unasubiri wakuokote.
Kwa kweli.
Yani wakuokote,
Kwa kweli.
Mm.
akupeleke akakutumia anavyotaka, ndio maisha yako.
Mm. Mm.
Mbona Mungu hakutaka uishi kwa sura hiyo?
Ndiyo.
Mm.
Ninawashukuru sana kwa sababu waliniokoa katika namna ambayo kiukweli mpaka sasa najiuliza kwamba je, ningeingia pale hivi ningekuwa kwenye hali gani
Mm.
Mm.
na ningewezaje kuishi? Na ni mtu ambaye tayari ana watoto watatu,
Mm.
Eh.
ni mme wa mtu. Je, wangepatana na mke wake wangerudiana?
Eh.
Ungerudi kwenu.
Haya, ningerudi ningeishije? Sina hela.
Tena tena kwa aibu.
Sina hela, sina maisha bado hayapo.
Unarudi umebeba kashangazi kaje.
Lakini ninamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu walinisaidia, waliniokoa kwenye namna ambayo ningepotea vibaya.
Amen, amen, amen. Kweli.
Mm.
Kiujumla kwa kwamba mimi wakati yani toka mimi sikupita sana kwenye namna za uzinzi niseme huko duniani.
Mm.
Yeah.
Yaani Mungu alinisema waliniokoa kwenye mazingira ambayo ndipo nilikuwa naelekea kupotea.
Mm.
Ndiyo.
Kwa baada ya kuingia kwenye mikono yao walijitahidi kwa namna yoyote wanifanye tu niwe salama kwa hali yoyote, ingawa nilikuwa msumbufu.
Amen. Mm.
Lakini walijitahidi, walipambana kwa hali yoyote, wakasema yani kwa staili yoyote walau tu niwe salama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu mpaka ikafika wakati ambapo mimi naelekea kwenye kuolewa sasa.
Mm.
Ni wakati ambao kiukweli mimi nashukuru Mungu kwamba walinisaidia kiasi kwamba wakati mimi naelekea kuolewa sikuwa naolewa wakati nina shauku ya kuolewa wakati huo kwa kweli.
Mm. Mm.
Ni tofauti na huko nyuma kwamba muda mwingi nilikuwa nafikiria nani atanioa mimi itakuwaje, lakini kipindi hicho wakati ndo naolewa sikuwa naolewa wakati nina shauku ya kuolewa kwamba labda ndo naona ni fahari.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, wakati tayari baba ameshatufundisha kwamba kuolewa sio kwamba ndo fahari.
Ndio.
Kuolewa sio kwamba ndo kitu sijui kitu gani cha ajabu, hapana.
Wakati huo tayari sasa na hela umeanza kushika, unafanya kazi.
Na wakati huo tayari nilisahau hapo kwamba walinisaidia kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba tu niajiriwe
Mm.
Mm.
ndio niwe na maisha. Sasa nikafeli, sasa utaajiriwa na nani mtu ambaye umefeli? Kwa hiyo nikawa sioni nitafanya nini, kazi yote nilikuwa siwezi kufanya, biashara yote nilikuwa siwezi. Lakini waliweza kunisaidia kwamba hapana ndugu, kufeli shule sio kufeli maisha.
Kweli.
Maisha hayategemei shule.
Ndiyo.
Maisha yanategemea vile Mungu anavyokusaidia kwenye ufahamu wako na vile utakapofuata maelekezo kwamba unapoambiwa kwamba hiki ufanyeje ndipo utaweza kuendelea mbele.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba waliweza kunisaidia, wakanisaidia niweze kujifunza cherehani. Walinifundisha nikajifunza cherehani, nikawa nimeweza kushona. Kwa na wakati najifunza mwanzo nilikuwa nasema sasa mimi nijifunze, mimi cherehani nilikuwa siipendi, nasema sasa mimi nani atakuja kushona kwangu? Kwa sababu zamani tulikuwa na wadharau washona cherehani, tulikuwa nasema mafundi cherehani, tulikuwa nasema wanajifunza cherehani watu ambao wamefeli darasa la 7.
Mm.
Sasa sisi ambao tumefika na form 4 huku tutafanyaje?
Eh, form 4 sasa.
Yaani nani aanze kushona?
Ndo maana wanabaki mtaani tu.
Ndio maana unakuta maisha ni magumu kwa sababu ni mtu ambaye unachagua cha kufanya
Mm?
Kweli kweli.
wakati hauna kazi ya kufanya.
Unaishia kuzalia tu nyumbani wakati kazi zipo.
Eh, kweli.
Kweli kabisa.
Umemaliza form 4, umemaliza form 6, unaishia umemaliza chuo haujaajiriwa. Wewe unaishia tu na shedo shedo tu,
Unasubiri umekaa nyumbani.
Eh,
wanja tu nafikiri yani
Watakuzalisha kabisa.
unasubiri.
usomi ni shedo na wanja na kunengua.
Eh,
Sijua kwamba maisha bado yapo.
Hapo.
bado yapo.
Wazazi wako hao wapo leo wanakulisha, lakini hata baadaye
Ndiyo, ndiyo.
Hautakuwepo.
wasipokuwepo baadaye, we mwenyewe utajua utakavyoishi.
Mm.
Ndio maana mnajiingiza kwenye madankulo, unajiingiza huku
Kweli.
Kweli.
kwa sababu ya kutosikia tu.
Naam.
Kweli kweli.
Ehe.
Kwa mimi ninamshukuru Mungu kwamba wameweza kuninasua kwenye hali ambayo nilikuwa ni hali mbaya ambayo ningeweza kupotelea hapo. Baada ya kujifunza cherehani, ni kweli kabisa baba alijitahidi kwa hali yoyote, yani yeye ndo alikuwa ni kama ndo mteja wangu, ndo mtu anayepromote nguo zangu mimi.
Baba nani huyo?
Baba mchungaji Mbarikiwa
Okay.
Mm.
ndo alikuwa anaye, yani ndo alikuwa kwa sababu unajua kiukweli kabisa kwenye ufundi wewe ndio unayejua kwamba hii nguo nimeikoseaje, nimefanyaje fanyeje. Lakini sasa unakuta anapokuja kuivaa mtu ambaye ni mkubwa alafu ana heshima kubwa alafu anaivaa nguo uliyoshona wewe, mimi kwangu ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nashangaa kwamba baba anawezaje kuvaa nguo yangu mimi, na akivaa na sasa hii nguo amenishonea gulo, hii nguo amenishonea gulo.
Mm. Inawezekanaje? Eh.
Kwa hiyo sasa hicho kitu kimenifanya kweli mjini niweze kuishi kwa namna ambayo kiwepesi, niseme niishi kiwepesi, kwa sababu hata kwenye maisha ya ndoa sasa nirudi kwamba kwenye maisha haya ya ndoa
Amen, amen, amen. Mm.
Mm.
mpaka nimeweza kuishi kiwepesi na nisione ndoa kwamba ni kitu ambacho ni kigumu,
Mm.
Mm.
ni kulingana na vile ambavyo wamenitengenezea maisha. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naamini kwamba kwa maisha ni mpaka uwe na pesa,
Mm.
Mhm.
Mm.
lakini sasa siamini kwamba sio uwe na pesa, ni vile ambavyo unakuwa umeelekezwa kwamba uishije. Ni
Mm.
Mm.
kweli tunahitaji kufanya kazi, lakini na pia sio nisiwe mtu wa kujilinganisha na mtu mwingine kwamba
Mm.
Kweli.
mimi nataka niwe na maisha kama ya mtu fulani.
Mm.
Unakuta mtu ulisoma, kuna mtu ulisoma naye unaanza kujilinganisha naye kwamba na mimi umesikia rafiki yangu mimi labda rafiki yako ameolewa na mwanaume fulani na unataka labda mwanaume wa aina hiyo hiyo.
Mm.
Hiyo ni kitu ambayo
Hujui kwamba ndani kuna machozi mle. We, haya magari yanatuficha tu.
Sana.
Hizi tinted hizi.
kweli kabisa.
Eh.
Ehe.
Sasa mimi nachomshukuru Mungu kwamba huu fundi umenifanya niishi katika ndoa kiwepesi, kwa
Na nyumba.
Yeah.
sababu mimi naishi na mume wangu, sio kwamba ana kipato kikubwa, hapana, ana kipato tu cha kawaida kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika kipato hicho hicho baba ametufundisha kwamba pia ulokole, yani uwe ni mtu ambaye wa kuridhika na ile hali ulionayo.
Ndio.
Mm.
Lakini pia usio ni mtu wa kunia makuu ambayo hauyawezi kuyafikia kwa wakati huu.
Naam.
Ndio.
Kwamba tunaamini kwamba unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kufanya kazi kwa uaminifu, na pia kitu ambacho ndo amesema kwamba hicho ambacho ndicho ambacho kinatufanya tuendelee mbele zaidi na kitufanye hata kwenye kazi huwa na akili iliyotulia, ni kwamba ni zile ibada ambazo tunazifanya kila siku na maombi kila siku.
Nyingine. Ndio.
Mm.
Lakini pia na maonyo yale ambayo huwa anatukemea kila wakati kwamba hapana, ili unalofanya sio sawa, ili fanya vizuri, hapa kazi wewe ni mlegevu, hapa kwenye maombi wewe Guro ni mlegevu.
Sio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimenifanya kwamba hata nafanya ibada, ninafanya kazi, maisha yanaendelea, wala sioni upungufu wowote.
Amen.
Na pia nashukuru Mungu kwamba katika hali hiyo tuliyopo tunapiga hatua moja baada ya nyingine, wala bila makwaruzano yoyote, wala bila namna zozote ambazo ni
Amen.
Ah, tunamuona anavyonenepa bwana.
mbaya. Mimi namshukuru Mungu kwamba mengi ambayo mimi yamenifanya niweze kuishi kwenye ndoa kiwepesi ni kulingana na vile ambavyo nimeangalia mfumo wa baba na mama jinsi walivyokuwa wanaishi, vile ambavyo wenyewe wanakuwa wanaishi muda wote wanafurahi, muda wote wana raha, muda wote wanajisikia vizuri.
Ndio. Mm.
Mm.
Nimewaangalia, ni kweli mimi nilipofika kule, nilipofika mimi kwenye maisha yangu ya ndoa, ni kweli kuna vitu ambavyo unakuta vinakuja kama vinakuja, yani kuna vitu unakuta hamjaelewana sawa sawa.
Mm.
Mm.
Lakini katika hiyo hali kwamba hatujaelewana sawa sawa, lakini unakuta kulingana na vile ambavyo tumefundishwa mambo mengi, unajikuta tu kwamba hili ni mimi nina matatizo hapa,
Yeah.
Mhm.
hapa tatizo lipo kwangu.
Mm.
Unajikuta mimi mwenyewe tunajua hili aliko sawa, namwambia tu ndugu yangu, mimi mume wangu anaitwa Majaliwa, Majaliwa ya hapa sijafanya sawa sawa, naomba tu nisamee.
Eh.
Nasema yeye sawa, mambo unakuta yanaenda tu vizuri kabisa, lakini ni kulingana na vile ambavyo baba huwa anatupanga wakati mwingi kwenye ibada, lakini pia maombi ambayo tunaomba huwa yanasababisha ujue pia kosa lako liko wapi, ni sehemu gani ambayo haufanyi vizuri.
Ndio. Mm. Ndio.
Mm.
Migogoro inakuwepo, lakini unakuta ni migogoro ambayo inaisha kiwepesi kabisa, ambavyo hamtumii nguvu kubwa.
Sana.
Yani unakuta, unajua ukianza kuangalia vyanzo vingi kwenye ndoa ni vitu ambavyo havieleweki, yani unakuta walichoanzia hakieleweki, mpaka unakuta watu wanafika wanagombana, mpaka wanakuja kutoana hadi roho.
Kweli havieleweki. Mwe. Hujaniwekea maji ya kunawa. Hapo hapo tayari sarakasi zimeanza.
Eti hamjaniwekea maji ya kunawa.
Umeniwekea ya baridi ngumi.
Umeniwekea ya baridi ngumi. Jamani.
Umeona umeninawisha vibaya, umenimwagia hivi. Una maana gani? Kwa unakuta ni visingizio ni vingi sana sana.
Ni vingi.
Mm.
Sasa
Watu wa Mungu, muda wetu naona umetuacha sana.
ndio.
Umetuacha sana sana sana. Ila pamoja na hayo ni kuache na mstari huu ambao unasema kwamba Mithali 6 mstari wa 31, 32 anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi
Mm.
Nafsi yake.
yake.
Ndio.
Mtu azinie na mwanamke, we unayechepuka, rudi kwa mke wako.
Mm. Mm.
Ndio.
Yule ni mzuri tu.
Sana.
Kweli.
Unaanza kukimbilia vilivyotakaswa na wenzio, vilivyosaidiwa na wenzio, ama vilivyosafishwa na wenzio, ndio unaanza kusema hawa yule
Eh, hey.
Ndio mzuri.
mzuri. Hata wa kwako ni mzuri, amekosa lishe tu.
Ni mzuri.
Kweli.
Ndio, ndio. Ndio.
Amekosa lishe alafu amekosa na Mungu juu yake.
Kweli. Kabisa kabisa.
Kweli.
Lakini mtu akiwa na Mungu tu anakuwa mtoshelevu.
Mm. Sana sana.
Yaani anakuwa na fiti vizuri na hawi na mapungufu yoyote na haumuoni mtu mwingine huko nje.
Kweli.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni mbaba na watoto wazuri kabisa na warembo, lakini unakuwa huna akili.
Huna akili.
Kwa sababu Biblia imesema zinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mm.
Kabisa.
Hata kama wanakuwekea maji,
Ah, tulikuwa hatuna akili.
Lakini huna akili kabisa.
Eh, akili hazina.
wanakunawisha na mke wako anachuchumaa, huna akili.
Kweli.
Kabisa.
Ni Biblia, sio mimi nimesema.
Mm. Ni Biblia.
Mithali 7 kuanzia mstari wa kwanza anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Mm.
Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Anasema kwamba 3, zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Mm.
Hizo sheria ndio zitakazo kukataza kwenda kuzini.
Kweli.
Unapomwona binti unasema huyu ni mzuri, sheria zenyewe zinakuwekea geti. Huku utakosea.
Ndio.
Na ndio maana amesema zishike, zifunge kwenye moyo wako. Anasema mwambie hekima, wewe ndiye umbo langu, muite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake.
Mm. Ndio.
Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia, katika shubaka yake. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana wajinga
Mm.
Mhm.
kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni,
Mm.
Mhm.
usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi yake kahaba, mwelevu wa moyo,
Mhm. Mhm.
Mm.
Mm.
anajua akifanya nini unategekaga, akiacha mapaja wazi
Bembelezi.
Mm.
ndo yanayokuchanganya. Mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu,
Mhm.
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 mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia.
Mm.
Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani,
Mm.
Mm.
leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii.
Mm.
Kumbe alikuwa anapita tu, ametoka zake huko, hakujui.
Mwongo. Hey.
Mm.
Nami nimekuona, nimekitandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
Mm. Mm.
Ndio maana mnaolewa wanaume kwa sababu ya kutofanya kazi.
Kweli.
Kweli.
Eh,
Huyu anaanza kusingizia kwamba kwangu kuna magodoro, wewe huna godoro, huwezi kununua godoro zuri.
Mm. Huna godoro. Mm.
Fanya kazi.
ndiyo.
Watu wa Mungu, ndoa kuwa salama inawezekana sana sana,
Inawezekana.
Naam.
Naam.
ila tunachopishana ni tumemkosa Mungu.
Ndio.
Kweli.
Wewe mwingine umemkosa Mungu, ndio maana hiyo inakuwa vibaya vibaya. Simsemi Mungu wa kwenye dini na kuweka Biblia kwa pani.
Hapana.
Wako wainjilisti na kuambia ndoa mbaya usipime.
Hadi wachungaji.
Unakuta kiwa madhabahuni anakoroma wachungaji asubuhi, usiku wamedundana.
Asubuhi.
Usiku anaenda haleluya, Bwana atakubariki.
Bwana Yesu
Mke wake amenuna huko pembeni.
Bwana mke wake haelewi au anasinzia usingizi kulingana na vurugu zilizokuweko usiku.
asifiwe. Jamani. Hata nasikiliza.
Haleluya. Jamani, wanawake wengine majaribu, sio wanawake wengine. Umemkuta mjiani malaya, na ndio maana anasema shika sheria zangu ili usije ukategwa huko.
Mm. Ndiyo.
Amen.
Wanawake sasa hizi wana majaribu sana. Wa mama mchungaji, sio mama mchungaji, umeona akina nani humo ndani wamekuja, wadada wa aina gani hao?
Eh, walevi kwa kweli.
Anasema amekuja binti mwelevu wa moyo anayejua ni mtegeje huyu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo anakuja tu amevaa kakimini kake, anakaa mbele, kiti cha mbele tu kabisa,
Mbele.
Alafu anakuwa
Alafu baba mchungaji yuko mbele kule naye.
makusudi. Nana ana baba mchungaji yuko mbele anaangalia kwa washirika,
Anaangalia macho kwa washiriki.
eh,
mshirika yuko mbele kabisa anamwangalia babake huko mbele.
Anamwangalia baba mchungaji mbele.
Kwa hiyo unakuta amekaa mbele tu, amejipanga toka nyumbani na amewamwambia rafiki yake leo naenda kumtega mchungaji.
alafu amevaa kimini. Mm.
Mm.
Kwa hiyo unakuta amefika mbele amekaa tu. Ah, haleluya. Jamani, kuna unakuta mchungaji ni changamoto tu. Kila wakati anaangalia angalia pembeni. Kuna mtu mwingine aliwahi kuja hapa akasema, yaani mchungaji siku hiyo sikuwepo, yani sio sikuwepo, nani nilikuwepo ndani, nilikuwa naendelea sio na shughuli gani.
Mm.
Mm.
Kuna watu wakaja, kwa sababu mimi mchungaji anaposhauri watu na kuwepogi hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo akaja, ingawaje wanaweza kukutongoza, akamtongoza mwanaume hata ukiwepo hapo hapo.
Mbele mbele ya mama mchungaji.
Yaani haijalishi. Haijalishi.
Watoto siku hizi changamoto. Akaja akasema, mchungaji ninaumwa mchungaji.
Hmm.
Yuko peke yake.
Mm.
Mchungaji naumwa, yani angalia hapa, kuja nikufunulia hapa. Akasema hapana, maokovu yuko wapi?
Yeah.
Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Kwa sababu ya watu hao waliokuja kwa ajili ya kutega.
Mm.
Ndio.
Lakini mwanaume mwenye akili anasema hunasuka hapo.
Ndiyo.
Amen.
Mpumbavu hunasa hapo.
Ndio.
Mm.
Hii ni maoni yetu tu, na ni tunatamani hata wewe maisha yako yawe vizuri kuliko kuuana na mapanga.
Ndio.
Kweli.
Kweli, kweli.
Heri mwache mtoto wa mtu kuliko kunyongana.
Kweli.
Heri mwache mtoto wa mtu kuliko kumwekea sumu.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kweli.
Mwachane, kila mtu akatafute maisha kivyake kuliko kuanza kupeana sumu, mara kunyongana na visu, mara kutoana mautumbo.
Ndio. Mm. Mm.
Mm.
Hiyo si sawa.
Si sawa.
Lakini neno la Mungu likizuiliwa katika nchi, likishindwa kuachiwa kwa uhuru,
Mm. Mm.
Mm.
na ninyi mkasababisha watu washindwe, neno la Mungu lianze kubanwa bwana hovyo, hii dunia mtaniambia.
Mm.
Mm.
Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Amen.